Kwa majina naitwa Amina Ikenga.
Kwa nini uko hapa?
Tumekuja hapa nikiwa mwanakikundi wa Chama cha Mapinduzi UWT, Jumuiya ya Wanawake, nikiwa ni mwenyekiti wa kata Ipinda. Sisi tuna mpango wa Chama cha Mapinduzi kuja kuwaona wagonjwa, hatuishii hapa, bado tunaendelea na kazi zingine.
Nikiwa mwana kikundi wa CCM Tuinuane Sokoni, tumekuja kuwaona wagonjwa mahali hapa ili tuwaangalie wenzetu wanaendeleaje, kwa sababu hii shida ni ya kila mtu.
Mimi ni mwanachama wa CCM nikiungana na wanawake kikundi cha Tuinuane Sokoni Ipinda. Nimeungana na akina mama huku kuja kuwaona wagonjwa, kwa sababu wote tutembeajo ni wagonjwa. Yawezekana hata mimi nikaanguka hapa nikawa mgonjwa udini.
Kwanza mimi niko pamoja na akina mama hawa wa CCM, ni mama zangu ndo walionilea mpaka wamenifikisha hapa nilipo leo. Kwa maadili ya Chama cha Mapinduzi ndio nayo yatumia, ndio maana niko hapa kwa akina mama. Kwa wanapokwenda na mimi nakwenda. Cha pili, wapo kwenye kitongoji changu, ni watu wa kina mama wenye maono ya mbali. Na mwingine unayenisikia leo hapa, hao akina mama sio hiki tu. Kuna ngoma inakuja tena kesho kutwa, wana mpango wa kununua kosa akina mama. Wana lengo moja zuri ameweza kutusaidia watu wengi. Ni huduma ambayo inatoka kwa kina mama hawa. Kishaona maendeleo kwenye nyumba ya mtu, jue mama yuko vizuri. Kwa naamini kabisa kwamba wanaotusikiliza na watu wengine watambue kwamba kina mama sio wa kuwaweka mbali, ni mtu wa kuwa karibu naye sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Zawadi Dickson Itenda, ni katibu wa kikundi cha Tuinuane Sokoni. Tumefika hapa kwa ajili ya kuwaona wagonjwa. Ni kikundi ambacho kinaimarisha, ni kikundi cha Tuinuane Sokoni. Tumekuja kwa ajili ya kuwaona wagonjwa.
Tukaona si vyema kuendelea kufanya kazi kwenye malezi na makuzi na mazingira magumu, tukaona vile vile tuje tuwaone wagonjwa kwenye mahospitali.
Kwa majina naitwa Eric Protas Komba, ndiye mwenyekiti wa kijiji hiki. Niko hapa kwenye kituo cha afya Ipinda, niko na ndugu zangu wa kikundi cha Tuinuane CCM Sokoni. Mimi la kwanza nipende kuwapongeza na kuwashukuru sana, sababu wapo watu wengi, vipo vikundi vingi, lakini ni wachache sana wanaokuwa na mawazo na kufikiri kwa ngoja kuna wenzetu wamelala pale na sisi twende tukawaone. Lakini pia niwape moyo kwa waendelee kufanya hivyo na siku nyingine, ili hawa wagonjwa au sisi wagonjwa, sababu kila mmoja anaumwa hapa. Leo mimi nazungumza hapa, kesho nitalala hospitalini. Lakini la mwisho niwashukuru sana waandishi wa habari wa Ipinda TV Online kwa kazi kubwa mnaifanya kwenye kijiji changu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.